Mimi huwa ninapitiaga mazingira magumu sana. Kutoka shule nabadilisha uniform zangu za shule, napita mtaani kuombaomba, ndo wadogo zangu wapate kula chakula. Nikitoka asubuhi nahakikisha wadogo zangu na mama yangu wamekula chakula, ndo naondoka naenda shule. Ninaomba Diamond kama ataiona nikiwa naongea anisaidie na wadau wengine niendelee kupata mahitaji ambayo bado sina.
Huyu ni mtoto James Ephraim ambaye ana miaka 14 akiwa anasoma darasa la sita katika moja ya shule zilizopo hapa wilaya ya Rombo mkoani Kilimanjaro. Kijana huyu ambaye hivi karibuni ameonekana kwenye mitandao ya kijamii baada ya kuibuliwa na wadau ambao walimuona mtoto huyu akiwa ndio kama nguzo ya familia. Hii ni baada ya miaka kadhaa hapo nyuma kufiwa na baba yake, lakini sasa anaishi na mama yake ambaye hata hivyo hayuko vizuri kiafya. Lakini mtoto huyu licha ya udogo wake alisimama katika familia hii akiwa anasoma, lakini akihakikisha familia yake inakula, inavaa, lakini pia pamoja na majukumu mengine ya kinyumbani ambayo yeye kama mtoto aliweza kuyasimamia. Sasa kufuatia hilo, sisi tumefika hapa Useri Rombo leo na tuko na mtoto James hapa ambapo tutazungumza naye swala mbalimbali, ikiwa ni pamoja pia na hili ambalo aliweza kulisimamia. Okay. Hebu James utuambie kuhusiana na historia ya maisha yako hapa nyumbani na namna ambavyo unaishi wewe, wadogo zako pamoja na mama.
Mimi huwa ninapitiaga mazingira magumu sana. Kutoka shule nabadilisha uniform zangu za shule, napita mtaani kuombaomba, ndo wadogo zangu wapate kula chakula. Nikitoka asubuhi nahakikisha wadogo zangu na mama yangu wamekula chakula, ndo naondoka naenda shule.
Wadogo zako hawasomi?
Wanasoma.
Okay. Kwa unatoka nao au unawaacha wao?
Wanatoka mchana.
Wao wanaingia mchana.
Ndio.
Na asubuhi ukitoka chakula cha mchana wanapata wapi?
Sisi huwa mara nyingi hatulagi chakula cha mchana. Tunashinda njaa.
Kwa mpaka urudi ndo ukaombe ndo uje uwapikie.
Ndio.
James, ni nini ambacho kimekufanya ukawa wewe ndio mtegemezi wa familia?
Kufariki kwa baba yangu. Ndio.
Baada ya baba kufariki ndo maisha yalibadilika.
Ndio.
Maisha yakawaje?
Maisha yakawa magumu sana.
Okay. Wakati ukiomba watu wanakupa kila siku au wanaonyesha ile shauku ya kukuchoka kuomba kila siku?
Mimi huwa mara nyingine ninakosa na huwa tunalala njaa. Mfano kwa wiki tunaweza tukalala hata mara 4 njaa.
Okay. Hamjala kabisa.
Ndio.
Na ikitokea hali kama hiyo, huwa unachukua hatua gani?
Huwa mimi ikitokea hali kama hiyo naivumilia tu.
Na watu wanaokuzunguka ambao ndio unaenda kuwaomba chakula au labda chochote kitu kwa ajili ya familia yako, huwa wao wanaichukuliaje ile hali ambayo wanaiona hasa unapoenda kuwaomba?
Wananichukulia kama omba omba.
Na hapa nyumbani hakuna shughuli nyingine yoyote mnajishughulisha nacho?
Ni kilimo. Mimi huwa niliokotaga mbegu nikanunua vikuku vyangu ndo niko navyo sasa hivi.
Okay. Yaani uliokota mbegu ya nini?
Ya mierezi.
Ukaenda kuuza mbegu ukanunua kuku.
Ndio.
Kwa mpaka sasa hivi una kuku wangapi?
Watano.
Kwa siku ambayo umezidiwa kabisa unauza kuku.
Ndio.
Alafu ndio ununue chakula.
Ndio.
Lakini mazingira ya hapa nyumbani yakoje na sehemu ambapo mnalala?
Mazingira ya hapa nyumbani ni magumu sana. Sehemu tunayolala ni mbao tumetandika hapo na nguo zetu tukatandika hapo ndo tukapata sehemu pa kulala.
Na hali hii haijakuathiri vyovyote katika masomo yako?
Hali hii imeniathiri katika masomo yangu kushuka kitaaluma.
Ufaulu wako ulikuwaje kabla
Mwanzoni nilikuwa nashika nafasi ya pili.
darasani?
Ndio. Juzi nimeshika nafasi ya 3.
Ulishuka?
Ndio.
Mazingira yako ya kujisomea na kuweza kuishi hapa nyumbani ukiwa unasoma, ukiachana na mazingira ya shuleni, ikoje na unaweza kufanyaje ili uweze kujisomea katika mazingira haya?
Mimi huwa nikitaka kusoma Ninawasha moto, ninatumia mwanga wa moto kujisomea, au ninachukua mabetri mabovu naunganisha na globu, ikiwaka ndo napata mwanga wa kujisomea.
Una ndoto za kuja kuwa nani?
Kwa afisa wa TANESCO.
Okay. Nataka kuja kusomea mambo ya umeme.
Ndio.
Hii ndoto kwa nini umeichagua?
Nimechagua kwa sababu moyo wangu umenituma nifanye hivyo.
Okay. Ndio maana una uwezo wa kuunganisha betri na balbu ukapata umeme wa kujisomea.
Ndio.
Okay. Na unafanya nini ili kuhakikisha hii ndoto yako inatimia?
Ninachofanya mimi ni kusoma tu kwa bidii.
Sasa mnajengewa nyumba baada ya kuzungumza. Hii kwanza nyumba umeipokeaje na mazingira ambayo mnakwenda kuyaishi baadaye unayazungumziaje?
Hayo mazingira ninayoishi baadaye na hii nyumba walionijengea nawashukuru sana, Mungu aendelee kuwabariki. Walichonitolea waendelee kupata zaidi ya hicho walichonipa. Nyumba hii inafunza wanatung'ata kila kitu, lakini hapa tutakapohamia nafikiri hamna funza atakayetung'ata.
Kwa asubuhi unaweza ukaenda shuleni funza na kung'ata
Ndio.
kwa sababu ya mazingira ambayo yapo katika hii nyumba.
Ndio.
Na kupitia nafasi hii ambayo umepata leo, una lipi la kuambia watu ambao wanakutazama muda huu?
Asanteni Wasafi kwa kuja kunitembelea hapa nyumbani. Inaomba Diamond kama ataiona nikiwa naongea anisaidie, na wadau wengine wanisaidie kama wataniona, niendelee kupata mahitaji ambayo bado sina.